Abedi TV, jicho la nyumbani.
Asante sana wana Abedi TV, jicho la nyumbani. Da, leo ni siku nzuri sana, siku njema. Tuko ndani ya kijiji cha J ya pili au JD kuja kumtembelea mtumishi wa Mungu Fiston Achubo. Achubo kama Achubo atarekebisha hapo, unajua jina tena ndio hivyo, kama isiyokuwa ya kwako itakuwa na ugumu sana kutamka. Ni vizuri sana kama utakuwa pamoja nasi, unaweza uka subscribe, uka like, uka comment na kushare channel yetu, uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Leo inatakiwa tufahamu kindakindaki kiundani zaidi kuhusiana na mtumishi Fiston, tujue kwamba yeye ndo alitoka mwimbaji bora, aiza mwimbaji bora wa kiume mwaka jana 2024 kwa zile tuzo za Kasako Award. Yeye ndo alichukua tuzo hiyo, na atatuambia siri ya mafanikio ni nini na kwa nini alipata tuzo hiyo. Majina yangu Sauti ya Sana Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko King Santo kama kawaida. Mzee, habari ya saizi?
Salama.
Habari ya siku nyingi?
Nzuri kabisa, tunashukuru Mungu.
Lakini tumekosea, tungeanza kufungua kwa maombi kipindi au ndo tumeshaanza? Tusamee, Mungu atatusamea kwa hilo.
Ashatusamea.
Sawa, majina kabisa kamili, japokuwa mimi niliyataja, lakini kuna sehemu nilikosea. Naomba wewe sasa uyanyooshe vizuri ili watazamaji wajue jina yako kamili kabisa. Unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Fiston Achumbo.
Fiston Achumbo. Hayo ndo majina ambayo ulipewa na baba na mama?
Ya.
Majina ya sanaa haipo au ni hiyo hiyo tu?
Ni hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Ndugu, ulianzaje kwanza uimbaji na ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia kuwa mwimbaji wa gospel na ukachagua gospel, na kwa nini ulichagua gospel?
Mimi kwanza mama yangu alikuwa mwimbaji sana. Alafu akaanza kunisukuma, tukaanza kuimba kwaya. Ya.
Ulianza kuimba kwaya kwenye kanisa gani?
Nilianza kuimba kwaya Methodist.
Methodist sekteri ya ngapi? Kwa sababu Methodist tunajua ina masektere, sektere ya kwanza, ya pili, ya tatu, sijui ya nne mpaka ya tano. Sasa hivi sijui kama wako mpaka ya nane. Sektere ya ngapi Methodist?
Kwa sekteri ya tatu zamani sana.
Kwa hiyo baada ya kuanza kuimba kwaya ikakuaje? Ndio tunataka tujue sasa hapo ilikuwa kuaje wewe kuanza kuimba kwaya ikakuaje mpaka kwaya ile ndio ilikusukuma ikakusukuma ikakusukuma, au kuna vitu vingine ambavyo vilikufanya wewe ukadumbukia kabisa mpaka ukawa mwimbaji?
Ya, nilianza kuimba kwaya kwanza, nikaimba nikaimba nikaimba. Siku zilivyosogea basi unajua mambo ya vijana tena, nikaingia kwenye bendi za dunia, lakini niliona ile sio njia yangu, nikabidi nirudi tena kwenye kuimba nyimbo za gospel. Ya.
Katika uimbaji wako ulivyoingia kwenye bendi kwanza, kule kwenye bendi ilikuwa bendi ya nani na ilikuwa kuaje na ilikuwa inahusika na nini zaidi?
Zilikuwa bendi za mjini kule Kigoma Paki huko na mikoani mikoani huko tuka tunapiga piga. Ya.
Hivi kipaji chako ni nani alikitambua na kujua kwamba wewe una kipaji cha kuimba aidha una kipaji cha kucheza? Nani alianza kukitambua na wewe ulijujuaje kama wewe ni mwimbaji?
Kwanza wa kwanza alikuwa ni mamangu. Ya, na alianza kunishawishi mamangu sana. Ya, nikazidi kupambana, nikaendelea kupambana mpaka sasa hivi nilijielewa niko nani na natakiwa kufanya nini. Ya.
Mpaka sasa toka ulianza kuimba ni mwaka gani kwanza, ili kuanza kujitegemea wewe kama wewe, kutoka kwenye bendi, tuache kule kwenye bendi, kutoka kwenye bendi na kuja kuanza kujitegemea wewe, ulianza kujitegemea mwaka gani?
Kwanza kujitegemea, kufanya muziki wangu peke yangu ilikuwa ni 2016 nafikiri hivi. Yeah.
2016 mpaka sasa. Na sasa hivi unasimama na nyimbo ngapi, aiza albamu ngapi?
Sijatoa albamu yoyote ile. Yeah, nilifanya kwenye magrupu mengi sana hapa. Pia sasa hivi nishakuwa peke yangu, nishaanza kufanya peke yangu. Kwa hiyo sijafanya albamu yoyote ile.
Jana nilijaribu kupitia pitia akaunti yako, nafikiria niangalie, kuna ngoma moja ina ile ya subiri.
Subira ile. Ile ngoma uliipiga ndo ulikuwa unajaribu au ndo ulikuwa ushaingia kabisa?
Pale nilikuwa niko kwenye kundi hizi za gospel hivi. Kwa nilikuwa ndo nimeanza mwanzo, ndo nilikuwa nafikiri wimbo wangu wa pili kuandika na kuimba. Kwa pale nilikuwa niko najitafuta nikae kwenye ngo gani kwenye gospel. Yeah.
Na sasa hivi unasimama uko na ngoma ngapi za kwako binafsi?
Za kwangu binafsi nina ngoma takriban hata 7 nafikiri. 7. Kwa sababu management nayo ilikuwa inasuasua kidogo kidogo, ndio maana umepitia channel yangu pale umeona kuna wimbo tu mmoja, lakini nyimbo zangu ziko kwenye channel tofauti tofauti. Yeah. Kama ule wa Mungu ni mmoja, tunajuana. Yeah, hivyo.
Ile ya Mungu ni mmoja ni wewe ndio ulioandika au?
Mimi ndo niliandika.
Na pale kuna sebeni fulani hivi mlichapa pale. Ile sebeni ile ndugu, naomba kwanza utuambie. Mbona watu wengine wanasema watumishi hawatakiwi kutikisa hata mwili, unatakiwa unaimba kama gisi wa nani wanakuwa wanaimba, lakini pale kuna sebeni ilikatika pale. Hata mimi mwenyewe jana nilivyoiangalia angalia nikaiseketea kidogo kwanza hiyo sebeni. Sebeni kali sana ile mwanangu. Nani aligusa pale ile sebeni mpaka akasema hii sebeni inatakiwa tukiweka hapa? Producer gani alisema tuweke ile ngoma pale?
Alikuwa ni Alexi Sound yule.
Na Alexi Sound.
Yeah.
Kwa hiyo wewe na Alexi Sound umeshapiga ngoma ngapi?
Kwanza mimi na Alexi Sound tulianza kufanya kazi zamani sana. Yeah. Tumepiga ngoma takriban sijui ni ngapi. Zingine bado ziko chini hazijapostiwa. Nafikiri hapa nimefungua channel utaziona soon. Yeah.
Ile location ni hapa hapa kwenye mazingira yetu au?
Yani hapa hapa. Ni Spy Mkorofi yule nafikiri alifanya ile.
Aligusa pale.
Yeah.
Na ni mkorofi kweli kwa sababu pale aligusa kweli.
Yeah, aligusa.
Alicharaza pale, mambo sio mchezo.
Yeah, yule jamani mtumishi wa Mungu.
Alafu kuna sehemu moja ulisogea sogea nyuma, wale wa dance wakakaa kama wanarudi nyuma, wewe mwenyewe ukakaa mbele hivi. Kuna dance moja uliseketa pale, da, mimi nikasema jamani mkali, itatakiwa nimuulize hapa ile dance alitoa wapi na nani alimwambia achape hiyo dance pale.
Wewe unajua ndio muziki ulivyo. Kuna watu watapenda ucheze, kuna watu watapenda usicheze. Kwa hiyo kuridhisha upande na upande ndio muziki ulivyo.
Na mimi kitu kinachonifurahisha sana kwako ni sauti. Sauti jinsi unavyoimba ndio jinsi unavyoongea. Ilikuwa kuwaje hapa mambo ya kuimba? Kwa sababu tunazoea waimbaji wengi wakiwa wanaimba. So kama mimi jinsi ninavyoongea, nikienda kuimba sio ndio sauti ambayo naweza nikawa niko nayo, lakini wewe sauti ni ile ile ya kuimba na ya kuongea. Ila kwa kwaje usikuwe na mabadiliko kwa kuimba na kwa kuongea?
Mimi kwanza nitabadilika vipi? Ndivyo hivyo tu. Na mimi sielewi.
Hiyo ni sauti ya ngapi kwanza?
Hii ya kwangu ni sauti ya pili. Yeah.
Sawa, twende sasa hapa. Vipi? Kuna mdada mmoja ulipiga naye kwenye ile ngoma sijui ni sijui Mungu ni moja ile. Yule yupo au hayupo? Lakini kuna nani mmoja unajua kwa kupitia pitia kwenye mitandao nilimuona kama Aisha enda kwa Baden. Na kuna mtu kwenye nani channel fulani hivi wanaandika pale eti Fisto amesikitishwa sijui kuachwa na mke. Nikashindwa kuelewa, nikasema basi sisi tutajua kesho ili wana Abedi TV wapate kuelewa vizuri. Vipi? Ndoa ipo?
Ya, ndoa ipo, yule ndo mke wangu anaitwa Mlunge Gudelive. Nafikiri watu walimsikia sana hapa, walipiga albamu yao ambayo ilivuma sana. Naomba mnikumbuke. Yule mwanamke ni mke wangu. Ya.
Ndo wife kabisa?
Wife material kabisa.
Yupo hapa au kashasepa?
Ya, tumeachana kidogo, bado ametangulia Marekani.
Huko Marekani jamani, Marekani, Marekani, Marekani. Nafikiria sasa yeye ndo atakuwa manager au?
Ya, ni mpango wa Mungu, sijui anachokipangilia yeye katika maisha yake.
Lakini si mawasiliano yapo?
Ya, mawasiliano yapo.
Alichomoka na wanetu wangapi?
Yeye alienda na mtoto mmoja.
Mmoja tu. Mzee ulikuwa unabembeleza. Mwana Abedi TV, niko na mwimbaji mkubwa wa kambi ya Nyarugusu hapa, ni Mzee Fisto. Mzee anapiga gospel sio mchezo. Sasa hivi anatuambia eti tayari ameshafungua channel yake. Kwa hiyo atatuambia, atatupatia update zake. Tutakuwa Tunadumbukia pale ili tuangalie siku nyingine tukimhitaji tunajua wapi kwenye tutaanzia na maswali gani tutamuuliza kupitia kila anachokifanya. Lakini ni mwimbaji mzuri sana wa gospel. Kuna ile Mungu ni mwema, Mungu ni umoja, ni umoja eh? Mungu ni umoja, na kuna subiri. Ile subiri ile mwanangu, kama hujaitafuta hebu itafute kwenye YouTube utaona. Afu anapigia suti moja kama Diamond hivi suti moja ya rangi ya blue hivi, afu iko na baskeli. Kuna sauti fulani hivi alicharaza mle mpaka mimi mwenyewe jana mbona nilichanganikiwa nikasema da, bro anajua, mpaka mimi nitamtafuta. Vipi?
Safi mzee.
Wazazi wote wapo au?
Wazazi wote wapo.
Mama yupo?
Mama yupo.
Na baba?
Wote wapo.
Unaishi nao?
Naishi nao.
Hapa hapa nyumbani?
Ya, hapa hapa nyumbani.
Mategemezi yako wewe ni yapi sasa kuhusiana na masuala ya gospel na uimbaji wako? Unategemea nini?
Ya, kwanza mimi nategemea vitu vikubwa sana. Mungu akinisaidia, na malengo ya nifungue studio yangu mimi mwenyewe ya kwangu. Alafu pia niangalie jinsi gani nitaishi na familia yangu. Ya.
Malengo ni makubwa sana kwa upande wake. Kubwa zaidi ni support. Hapa Nyarugusu hivi wewe unaona kama ni nani ndo anaweza akakutisha kwa kuimba nyimbo za gospel? Ambao ukisema eti huyu akinisimamisha naye hapa mimi sichomoki. Aiza huyu akinisimamisha naye hapa huyu achomoki, ni nani?
Hilo ni swali la uchokozi hilo.
Eti ni swali la uchokozi? Hapana, tunaomba utuambie ni nani ambao unaona Nyarugusu akisimama na mimi nikisimama hapa ni lazima jua lisimame na lenyewe.
Ya kwanza nitasemea kwanza 2024. Ya, nilisimama mimi mwenyewe kwanza. Ya, alikuwa ni mimi. Na sijui huu mwaka nani atasimama. Ya. Kozi kwenye live
Atatupigia live hapa, subiri tutasikia hapa live. Live ni shida, hata mimi najaribu live. Ukitaka kusikia madude yangu unichokoze siku moja, ndo utaelewa hii sauti inayotoka. Ndio maana inaitwa sauti ya asali na maziwa mzee. Kwa hiyo ukiangusha inaangusha. Mzee Fisto, unasema kwenye live hakuna ambaye anaweza akakutikisa Nyarugusu nzima?
Sijaona. Mimi sijaona.
Hivi kuna siku washawahi kufanya mashindishano aiza mashindano ya kuhusiana nyinyi waimbaji wa gospel wasiwachanganye na hao ambao wanaimba nyimbo za dunia? Hapa Nyarugusu kuna watu washawahi kufanya hivi
Ya live?
Mashindano yote tu.
Mashindano
Kama utapiga live, kama utapiga nani, utapiga ya nani ndio unaseketa, lakini hiyo mashindano kwanza.
Hawajawahi kufanya hivyo.
Nitaongea na mkurugenzi wa Abedi TV tuangalie kama na sisi tutaanzisha. Ndio tunaanza mwaka sasa, ili na sisi tuanzishe, wajipange vizuri waimbaji wa gospel wote. Ni mwimbaji gani wa gospel ambao wewe unapenda kukaa naye chini na msakate ngoma, mpige ngoma moja kali sana kwa hapa Nyarugusu, upande wa kikeni au wa kiumeni?
Ya, upande wa kike mimi ni mwimbaji ambaye anaitwa Yvette Kembo.
Yvette Kembo.
Ya. Yule tukikaa chini naye yule, imani kazi inatoka nzuri sana.
Mjawahi kupiga ngoma yoyote?
Ya, bado.
Unataka nini?
Tunafikiria huu mwaka sasa ndo tufanye.
Si tutakufa jamani.
Jiandae tu. Jiandae.
Mama, kaa tayari kwa sababu kwa kipaji hichi ninachokiona hapa, yaani kama hujaanza kunywa mayai, sijue maziwa, sijue nini kwa kutengeneza sauti, anza leo. Ukifuata hii channel yetu, anza leo, kwa sababu tunajua kitu kikali kinakuja. Sisi kama wana Abedi TV tutakuwa nyuma yenu. Kwa upande wa kiume?
Yes, kwa upande wa kiume pale kuna namuona Israel Kyanga. Ya, Israel Kyanga mwimbaji mzuri. Nafikiri tukikaa naye inaweza ikatoka kitu kizuri.
Israel Kyanga walinipigia ngoma moja hivi ya kundi. Ile ngoma mi
Abedi TV, jicho la nyumbani.